Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kuanzisha. Kabla ya kuanza, hakikisha kuwa unayo vifaa vyote vinavyohitajika: screwdriver, vifaa vya kulinda umeme, S-strap na taarifa za BIOS. 2. Kwanza, unplug kifaa chako kutoka kwenye umeme na kuondoa betri ikiwa inawezekana. Hii ni muhimu ili kuepuka hatari yoyote ya umeme wakati wa mchakato. 3. Fungua kifaa chako kwa kuondoa screws za nyuma. Hakikisha unatumia screwdriver sahihi ili kuepuka kuharibu screws au kifaa. 4. Mara umepata ufunguo wa nyuma, angalia ndani kwa makini. Tafuta sehemu ya BIOS kwenye bodi ya mzunguko. Hapa unaweza kuona chip ya BIOS ambayo inahitaji kuondolewa. 5. Kwa kutumia zana sahihi, kwa mfano tweezer, kwa uangalifu ondoa chip ya BIOS. Hakikisha usiharibu sehemu nyingine za bodi ya mzunguko. 6. Baada ya kuondoa BIOS, ni vyema kufanya uchunguzi wa bure wa kifaa chako. Unaweza kutumia huduma za wataalamu wa IT au kuangalia kwa ubora wa vifaa vyako mwenyewe. 7. Ikiwa unahitaji huduma ya kuchukua nyumbani, kuna kampuni nyingi zinazotoa huduma hizi katika maeneo mbalimbali. Hakikisha unapata huduma inayotambulika na yenye mapitio mazuri. 8. Gharama za ukarabati zinaweza kutofautiana kulingana na sehemu unazohitaji kubadilisha au kurekebisha. Ni vyema kufanya utafiti kabla ya kuamua. 9. Mwishowe, baada ya kuondoa na kubadilisha BIOS, weka kifaa chako pamoja kwa uangalifu. Hakikisha screws zote zimewekwa vizuri na kuwa na betri ikiwa uliondoa. 10. Fanya jaribio la mwisho ili kuhakikisha kifaa kinawaka na BIOS mpya inafanya kazi kama inavyopaswa. 11. Hitimisho. Tumaini umefaidika na mwongo huu wa hatua kwa hatua. Kumbuka, usalama ni muhimu wakati wa kufanya kazi na vifaa vya kielektroniki. Usisite kutafuta msaada wa kitaalamu wakati unahitaji. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.